Kingdom on earth. That is number one definition. Labda kwa Kiswahili nitasema mtu ambaye anasimama na kazi ya ufalme, huyu ni mtu ambaye amebarikiwa na mali na utajiri ama vitu vingine. Kuna tofauti ya mali na utajiri, na huyu mtu amemakinika kutumia mali na utajiri wake ndio akaweze kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe. Amen. So that's a kingdom financier. Maybe I can talk about a second definition of who is a kingdom financier. Kwa Kiingereza nitasema hivi. A kingdom financier is someone who has the mindset. A kingdom financier is someone who has the mindset of kingdom and gives purposefully, comma, willingly, comma, and intentionally. Purposefully, willingly, and intentionally for the advancement and growth of the kingdom. Let me read quickly. A kingdom financier is someone who has the mindset of kingdom and gives purposefully, willingly, and intentionally for the advancement and growth of the kingdom. Mtu ambaye anasimama na kazi ya Mungu, ambaye tunamuita kingdom financier, ni mtu ambaye akili yake iko katika ufalme. Na huyu mtu anatoa makusudi kwa kupenda na anatoa kwa sababu ya kuendeleza na kukuza kazi ya ufalme hapa duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hayo ndiyo mambo ambayo nitakuwa nikiguza sana sana wakati ambao nitakuwa nikifundisha jambo hili, na Bwana ataweza kutubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba tuko katika kitabu hicho cha Wafalme wa Pili na mlango wa 4. Nitaomba tu niwekee tu Kiswahili peke yake kwa sababu ya nini? Ehe. Ama it's okay if you can put it this way, it's okay. Wacha tu okay. Sawa. Ndio tukaweze kufundisha. Mengine tutaendelea tu kuongea wakati ambao tutakuwa tukisonga. Bwana asifiwe. So let us see this particular lady ambaye yako katika kitabu hiki. Tuko pale wote. Wafalme wa kwanza 4, wa pili 4, mlango wa 8. Bible inasema hivi, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye nini? Cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile, huyu mtumishi wa Mungu huingia na kula nini? Chakula. Bwana asifiwe. Mimi ninaposoma hadithi hii nafurahia sana mama huyu. Kwanza Biblia inasema alikuwa ni mwenye cheo. Na pia Biblia inasema alipoona mtumishi wa Mungu anapita pita alimshurutisha. Kushurutisha ni kucompel, ni kama kumwambia ingia tafadhali, ingia, ingia, ingia tu kae na ukule.
Amen. Hallelujah. Na sijui ni mara ngapi ambao umeshurutisha watu waingie kwa nyumba yako labda wakule. Wengine wetu hatuna hiyo roho ya kushurutisha, lakini tuna kania fulani. Huanga tunasema si uingie ukule, lakini ndani ya moyo wako unaomba aseme niko na haraka. Najua umecheka kwa sababu ni kweli, si ndio? Unamwambia nakumbuka siku moja anti yangu alikuwa na pesa lakini ya maringo. Ako na pesa lakini ako na maringo. So nilipoenda kwake nilikuwa najua ana pesa lakini anakuanga na maringo na huwa sipendi sana. So akaniuliza ungetaka kukunywa chai? Nikamwambia unajua kuna ukarimu fulani ukiambiwa unataka kukunywa unasemanga hapana, ndio ushurutishwe, si ndio? Ndani ya moyo wako hata ukisema hapana huwa unamaanisha singekuja haraka, si hata angeniuliza hiyo, si hata angeleta. Ya? Lakini unanyenyekea kidogo na unasema hapana kwa sababu unataka ushurutishwe. So nilipo tu sema hapana, hata aligeuka akaniambia hata sio lazima, enda. Sio lazima. So kuna watu wa aina hiyo ambao hawana ukarimu ndani yao, hawana roho ya kukaribisha ndani yao. So wao wanasema karibu kunywe chai, karibu kunywe chai, lakini ndani ya moyo wake anaomba ukatae, ndio usiseme ya kwamba yeye ni mchoyo. Useme aseme nilimkaribisha akakataa. Yaani pati ya kukataa ikue kwako, but in real sense pati ya kukataa imetoka kwa nani? Kwake. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa anaongea tu kikawaida. But huyu mama ambaye tunaona hapa hakuwa hivyo. Alikuwa mtu wa kukaribisha na alipenda sana watu waingie wale wanywe hata kwake. So Bible inasema alipomuona huyo mtumishi wa Mungu Elisha, alimshurutisha akamwambia ingia kwangu, kaa, kunywa, kula, ingia tafadhali, ingia ukae na ukule. Bwana asifiwe. Mimi naomba hivi tunapojifundisha somo hili ya kwamba ndani ya kanisa yetu kukawe na watu wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakaribishaji, wakaribishaji. Amen. Wakaribishaji, watu ambao wako na roho ya kukaribisha kwao. Si lazima awe ni pastor, si lazima awe ni bishop, si lazima awe ni reverend, lakini ndani ya moyo wako you are so welcoming. Unapenda watu, unapenda kukaribisha, uko na roho ya ukarimu. When we talk about kingdom financiers, that is where it starts. Roho ya ukarimu, roho ya kukaribisha ijae katika kanisa hili katika jina la Yesu. Hata amen najua zitakuwa chache, lakini wao umesema amen, wacha ianze kwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maanake hao ndio watu wamekosekana katika dunia. Bible haisemi alikuwa na vitu nyingi, hapana, alikuwa tu na cheo, but he was so welcoming. So let's go to verse 9. Kwa sababu ni mistari mingi, nitakuwa nikitajataja kidogo kidogo ndio tupite. Basi Biblia inasema yule mwanamke akamwambia mumewe. Oh, kumbe alikuwa na mume. Lakini look at the emphasis. Emphasis ilikuwa ni mani? Ni mama. Bwana asifiwe. Lakini Bible inasema pia alikuwa na mumewe. I don't know what was the character of the man, of the husband. Lakini najua fisi anaoa fisi, si ndio? So mkaribishaji huwa anaolewa pia na mkaribishaji. I believe also the man was a welcoming guy also. Amen. Manake kuna wajamaa wengine ambao wakikuoa ujue hiyo ndio mwisho ya wageni kwako, si ndio? Unawaleta kwa nini? Okay, hata wakati wageni wamekuja kwa hiyo nyumba anaweza jifanya aweke kasura ni kama ako na raha, ako na raha, lakini ndani ya moyo wake anasema leo nitakuunda. Leo utaniambia kwa nini uliwakaribisha hapa. Anacheka cheka, lakini ndani ya moyo wake kumejaa uchungu kwa sababu hapendi kuona watu wakiingia kwake. Hata leo naomba wanaume wa kanisa hili wasikue hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila vile wamama Na pia na wazee wakaribishe kwa moyo moja. That was the heart that was with Abraham. Abraham alipoona watu wawili wanaenda njia fulani, alikimbia akawashurutisha. You remember that story? Bwana asifiwe. Sasa sio mwanamke, ni Abraham, because he had a heart ya kukaribisha. Aliambia hapana, mwezi enda, hiyo safari ni ndefu sana, ingieni kwanza kwangu, mkule, mpumzike kidogo, mkule mpate nguvu na muendelee na safari yenu. He was a man that was welcoming, welcoming ndani yake. Bwana asifiwe. Na akakimbia akaambia, walipokubali akakimbia akawaletea maji waoge kwanza miguu, na akaambia Sara, Sara, unajua vile tunachezanga kwa hii nyumba, Sara harakisha chapati ive haraka haraka. Na yeye Sara sio wale wa mama wa kupika masaa 5. Yule mama Sara alikuwa mama wa hatari. Ukimwambia chapati ive na 20 minutes, anaivisha haraka haraka, anawasha moto ya chini na moto ya juu, chapati inaivaiva haraka haraka. Watumishi wa Mungu wale wanywe. Unajua kuna wamama akianza kukupikia saa 4 utakula saa 10, kwa sababu anapika akiuliza siwachoke waende, siwachoke waende. Kuna mmoja alichemsha malenge na akiendelea kuchemsha malenge wageni wakaingia na kuambia, aliwapatia story mpaka malenge ikachemuka ikakuwa maji. By the time waende malenge ilikuwa watery, manake ilichomeka ika overcooked. Amen. So Sara hakuwa hivyo, alikuwa mama wa kuchangamka haraka, naye mzee wake akachangamka, akachukua ng'ombe haraka haraka akachinja mara moja maini. By the time matumbo itolewe, maini imeiva. By the time maini ikuliwe, matumbo iko tayari. By the time matumbo iishe, huku kwingine kuko sawa, chakula kiko sawa. Sara naye amechangamka kama kasichana kadogo, na hawa ni wazee, lakini vile wanachangamkia watumishi wa Mungu, unaweza ona hiyo roho. And those are the people that I am talking about, kingdom financiers, walio na roho ya aina hiyo.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Inaanza hapo. So huyu mwanamke alikuwa namna hiyo. Na Bible, na mnajua Bible inasema mahali fulani ya kwamba wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Little did Abraham knew that these are angels. Lakini angalia, baada ya wao kutoka walimwambia, ako wapi Sara? Sara akacheka akiwa huko, kwa sababu alikuwa amefanya kazi, alikuwa anakata jasho namna hii. Akamwambia hivyo, hata kama amecheka next year atakuwa na mtoto. Hai wewe, niendeni mahali mnafanya nini? Mnaenda. Lakini akaambiwa vile umecheka, huyo mtoto ataitwa Kicheko, Isaac, na alizaliwa. Bwana asifiwe. So let us study the story of this lady. Maybe we shall be talking about Abraham some other time more. Amen. So yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu, Tusome pamoja. Mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna pasta moja ananichekeshanga, ananiambianga, yaani kamnyama kanapendanga sana mahali kanashiba. Kanashiba. Kamnyama kanapenda sana mahali kanashiba. Hata kwako Peter, kama unaona paka wa jirani na jirani ampeangi chakula na wewe akikuja kwako unampeanga mandazi, paka atahamia kwako. Atahamia kwako, anakuanga anajua kwetu hatukulangi, so hapa nakula. Ni is matter of time uone amehamia na atulie kwako. Wanyama wanapenda sana mahali anakula na anashiba, na pia wanadamu ni wanyama. Bwana asifiwe. Men are also animals, si ndio? Na wanapenda pia, ama wewe ni nini? Si men are animal kingdom, si ndio? Wanyama pia, hata sisi wanadamu tunapenda sana mahali ambako ukiingia unakaribishwa, unaambiwa hey, ndugu karibu, hey, leta maji kwanza, utakunywa maji ama juice? Wengine wanasema leta maji nikingoja juice. So analetewa maji na analetewa juice zote pamoja. Ongeza chapati, ongeza chapati, ongeza uji. Saa hiyo unapenda mahali kama pale. Na ndio maana huyu mtumishi wa Mungu alipoona ukarimu uliokuwa na hii jamii, alipita pale mara kwa mara. Kuna mahali ambako unaweza pita tu once And you never go there again. Kwa sababu hata salamu yenyewe ilikuwa inakuambia usiwahi kanyaga hapa tena. Bwana asifiwe. Na mimi pia niko na nyumba ambayo siwezi kanyaga mara pili, kwa sababu nyumba ya siku ya kwanza nilipopewa kikombe ambayo iko na mavi ya kuku huku nje na haijapanguzwa vizuri, sio ni kama kuambiwa hapa hatutakangi bwana. You know the way you are received, unaona hapa hakuna haja hata nikuje tena. Bwana asifiwe. Amen. Unapikiwa hii inaitangwa hii inakunywangwa inakulangwa hivi, inakulangwa hii ya watoto. Kuna ingine ya watoto wa university. Indomie, na ndio unaletewa wewe ni pasta mzima na unaambiwa pasta. Unakorogewa korogewa haraka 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 haraka. Hiyo nyumba utarudi tena mara kwa mara. Hey, Bwana asifiwe. Hiyo mimi siwezi rudi mara kwa mara, nitakonda, nitaisha nguvu. Lakini ile nyumba ambao Bwana asifiwe. Mnaelewa vile nasema? Na mambo haya sio kwa wachungaji peke yao. Mambo haya pia ni kwa kwetu sisi tukienda kwa nyumba yetu. Wanakujanga. Mama Esther, kwanza wakisikia Mama Esther hapo wanajua hiyo nyumba iko na githeri. Kwanza kuna jamaa moja lazima akuje, na akikuja hapo anakaa. Hakujangi na haraka. Wewe Mama Esther, wewe ndio uko na haraka, mimi sina haraka. So anangojea sikia. Mzee awekewe chai. Hey, chai inakuja. Hey, hana haraka, story iko. Awekewe githeri, githeri inakuja. Akule ashibe aende. Akisha shiba ndio anasikia Nilikuwa na haraka kidogo, kuna mahali nilikuwa naenda. Amen. Sasa hiyo haraka inakujaga baada ya tumbo kupata nini? Kupata kitu. Na kesho mkifikiria atakuja, as long as ameona gari imepakiwa hapo nje, anaingia. Yeye ndiye hata mmeamka aje, koko aje. Sio story ya kuamka ama kukua mlive, story ni nimeshakuja. Bwana asifiwe. That is a story. Chai iko wapi? Ni vile hataki kusema chai, lakini anawapatia story, story, story ndio muelewa anamaanisha chai iko wapi. Bwana asifiwe. Achanga kujifanya usikiangi la hiyo vocabulary za watu. Watu ni wajanja sana, wanageuzanga story inaenda huko, lakini kile wanamaanisha ni chakula ndio nataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ukiona mtu anakuuliza na huku mmelala aje, mliamka aje, bado watoto wako salama, ina maana ungeharakisha uji. That is what anamaanisha. Tukunywe uji kwanza, na hiyo uji isikuje tu uji, ikuje na kakitu ya kusukuma hiyo, ama ya kusukuma na hiyo uji. That is what they mean. Lakini wewe ushikanishangi network, unasema ni kuzuri, sio kubaya. Na kuna wengine pia wanakupatia story mrefu ndio hata wewe uchoke useme hapa hakuna matumaini. Hapo huwezi rudi mara kwa mara. Lakini huyu mama alipowaona, story short, analeta real business ya chakula. Bwana asifiwe. Mko hapa kanisani ama mmehama? Tunashukuru Mungu. Si leo hamuoni Florence hapa kwa sababu ako design hii ambao tunaongea. Amen. Hallelujah. So kwake mara kwa mara ukienda utakula ugali, kwake mara kwa mara ukienda unaweza pata kaomena, unaweza pata tumatumbo. Kwake mara kwa mara ukienda utakuta chakula sio ile ya jana, ni ingine na ingine, na ni ile ya kukupatia nguvu uendelee na nini? Na safari. So huyu mtu wa Mungu alijua hapa ndio pazuri. So yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona huyu ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Tuendelee. Akamwambia mzee wake, mzee, si useme ye, si useme ye, mzee. Wazee mko wapi? Mzee, nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Yaani ukutani inamaanisha mahali ambako upepo ikivuma mtu wa Mungu hatagongwa na baridi. Unajua saa nyingine unaweza ambiwa ukalale mahali hata huyo usiku utaomba kutakucha saa ngapi, kwa sababu baridi ile itakupiga. Umepewa kakitanda ka mtoto.
Saa ingine hata ukinunua vitanda, nunuanga moja just in case mtu wa Mungu anaweza kuja kulala kwako. Bwana asifiwe. Na vile nyinyi mnanyamaza leo, lakini naomba kubadilike kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Vile unapenda watoto wako kuwanunulia vitanda nzuri na mattress mzuri, nunuanga ingine extra. Tengenezanga kitanda ingine extra just in case. Just ongea na jirani yako mwambie just in case mtu wa Mungu apite wapi? Asilalie mattress ambayo imekojolewa, blanketi ambayo inanuka mkojo na iko na mafi ya watoto, na hapo ndio unamwambia mtu wa Mungu lala. Hawezi ota ndoto nzuri, hawezi omba maombi yenye upenyo. Wekaga ikiwa safi na ikiwa new. Ndio alale yaote ndoto za mbinguni, asubuhi aseme haleluya, nimeona malaika wakipanda na kushuka. Uko na ng'ombe? Aseme sina, ziongezeke. Uko na kuku? Sina, ziongezeke. Kwa sababu alilala na akatulia. Niangalieni tu kama TV ya black and white, lakini sasa nitawasaidia aje? I want you to be blessed. I want God to increase you. And I am showing the route ambao mnaweza tumia ndio zile baraka zianze kukuja kwenu. Wakamba kuna msemo anasema inatolewangwa maziwa, inatolewangwa wapi? Maziwa inatolewangwa wapi? Uko ndani kwa sababu ya kufanywa nini? Inasemwa aje? I wish ndiko na kwa pastor kwa hapa, kwa wapi inasemwa aje?
Useme kwa Kikamba. Sema kama utaingia.
Si useme hiyo tunasema?
Sema.
Sema hata stima imeenda ndio wasikuone ukisema. Oh, imekuja, sema.
Yumaw'a mukamoni ni ukamwa.
Ndeini.
Ĩĩ.
Inamaanisha nini?
Yaani vile unazidi kukamua ndivyo maziwa inatoka nyingi.
Tumia kipaza sauti tusikie.
Vile unazidi kukamua ndivyo maziwa inatoka nyingi.
Amen. Kuna design, sio tu kukamua. Kuna design unaweza kamua ng'ombe aseme wacha niachilie. Si ndio? Hiyo ndio inamaanisha. Kuna design unaweza kamua ng'ombe ukivinya vinya, ng'ombe aseme siachilii. Mnaelewa vile nasema? Lakini kuna vile unaweza paka hiyo titi ya ng'ombe mafuta ya Arimis na upake vizuri, na hata unapokamua haufinyi nywe nywe. Ukifinya nywe ng'ombe atasikia uchungu aseme siachilii, hiyo ni ndama yangu. Lakini ukishika vyum, naipatia breathing space, ng'ombe inasema acha ikuje, na unawekea karedio pale, ng'ombe inasikia muziki. Oh, safari ya kwenda wapi? Safari ya kwenda wapi? Ng'ombe na kuna tumajani pale, ng'ombe anauma kidogo, na kuna tumaji hapa, na kuna chumvi anaonja kidogo. Ng'ombe anasema haleluya, wacha niachilie, anasahau. Amen. Watumishi wa Mungu wamebeba hazina ya Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Wamebeba baraka ya Mungu ndani yao. Wamebeba mema ya Mungu ndani yao. And many of them are not careless to release. They are very careful on where to release. Ni kama kuku, hawezi akataga tu kila mahali. Anaangalianga mahali ambako ni kuzuri, anatengeneza, anasema hapa ni kuzuri, hapa haiwezi kuliwa, hapo ndio anataga. Bwana asifiwe. And so also vile Mungu ameandaa watumishi wake. Asifiwe Yesu. Hey, kanisa, Bwana asifiwe. So akamwambia mzee wake na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee nini? Si mnasikia ile nilikuwa nawaambia? Kitanda. Mimi naomba kuanzia sasa, Mama Umoshi, enda ununue kitanda ingine extra na uweke mahali tu just in case watumishi wa Mungu wakuje kwako. Ama Hii si maandiko. Si maandiko, ni taswira ya vile tunafaa kuishi. Kwa ufupi ninakufukuza kwa hiyo single room. Kwa ufupi ninakufukuza kwa hiyo nyumba ambayo umekuwa ukikaa ya single room, kwa sababu akili yako saa hii inagonga tu hapo, kaukuta haka nitaweka wapi? Ninakufukuza hapo kwa jina la Yesu, na ninatangaza upate chumba kikubwa, ndio hii mawazo ya kiumasikini ikuondokee. Kwa nini hamshikanishangi network? Kwa sababu ukiwa na kanyumba kadogo hata mahubiri kama haya huwezi sema amen. But naamurisha kwa jina la Yesu kanisa hili letu, the least, yule ambaye ako maybe chuo kikuu, yule ambaye labda ako college, ndio tunamwachia maisha ya single room. Mnanielewa? Tuko Nairobi, the capital city of Kenya. Na wewe umekaa Nairobi si miaka 2, si miaka 3, uko na experience ya kukaa Nairobi. Let that experience be kukaa double room. Let that experience be kukaa nyumba ambayo pia ni pana, ni kubwa. Na ndio maana umekuja hapa kwa hili kanisa, ndio tukutabirie mema, na haya mema yaongezeke na uyapokee kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini ihame. Angalieni tu chini mkasirike, lakini hiyo kukasirika ikuwe ni mzuri ya kuamua kuanzia leo hii mwaka tu ndio nafunga chapter ya single room, naachia vijana, ninahama, ninaingia mahali ambako naweza nunua kitanda kikubwa, nilale, nifurahie. Unajua kuna zingine hata mnalalanga mnamshangwa na hiyo kitanda, kwa sababu inakwambia huwezi nilalia kupita hapo, na ni saa 9, toka tu, toka tu nihurumie, ukipita hapo nitavunjika, kwa sababu ni kakitanda ambako kako na kelele, ukijigeuza ni kakakakakakaka, mpaka jirani anasema ni nini inaendelea huku kwa huyu, na si ni kakitanda ambako kamechoka tu, kanakuambia wewe toka ukatafute kazi uninunulie spare part yangu. Ningekuwa nahubiri Nigeria labda wangesimama warukaruke, lakini hapa Kenya tunaangaliangwa na macho inakaa hivi. Nasema nini mzae? Nasema hivyo. Bwana asifiwe. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Eh? Haleluya. Mupo. Mupo. Kama unachoka na hiyo maisha ya kukaa hapo kanyumba na unataka kabisa next year ikuwe tofauti, nyosha tu mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu, hili ni ombi langu. Nimechoka kukaa chumba hiki ambacho kinanibana, sio design yangu, sio size yangu. Leo hii kwa jina la Yesu ninavuka mpaka niingie level yangu ambao Mungu nataka niwe, chumba kipana kinachonitosheleza mahitaji yangu, na ninaomba Mungu milango yangu ya fedha na ikafunguke, nisiwahi kosa kulipa hicho chumba changu kilicho kizuri na kipana. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako, sema ninachoka, ninadai baraka yangu, ninadai muujiza wangu, ninadai mahali pangu papana, ninadai mahali pangu pakubwa, ninadai mahali pangu pa heshima. Fungua sauti yako, inulia Bwana sauti, mwambie ninadai mahali palipo papana, mahali palipo pa heshima, mahali palipo pakubwa, mahali ya saizi yangu, ninadai. I claim it in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Usipochoka na hiyo hali, nobody will ever help you. You must be getting tired of that situation. Choka na hiyo hali, choka na hiyo hali. Inua sauti yako, omba, ambia Bwana, nimechoka na hali hii. I am tired of living this tiny room. I am tired, I am tired, I am tired. Hii sio yangu Bwana, ninadai ile yangu, ninadai.
Mashetala kateleba. Jesus. Oh, yes, Lord. I am tired of this tininess. This is not my portion. This is not my size. Jesus, expand me. Jesus, expand me. Jesus, expand me. Jesus, expand me. I claim expansion in the name of Jesus. Navunja roho ya ufukara na umasikini. Ninaivunja ambayo imetukalia muda mrefu. I break it, I break it, I break it. In the mighty name of Jesus. Achilia kanisa hili, achilia kanisa hili. Roho ya ufukara na umasikini, I command you now. Out, out now of the people of God. Toka kwa nyumba za watu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Nasema upokee hiyo kwa jina la Yesu. Next year fanya mpango. Tumebakisha miezi 2. Peana notice. Kama unapanga kanyumba kadogo, enda uambie landlord ninakupea notice ya miezi ngapi? I am moving out to a bigger, better place. We take it by faith. Asubuhi tumefundishwa imani. Hii imani lazima itutetee, itunenee, itubariki, itupatie kile ambacho tunadai. Imani sio mahubiri tu. Imani bila matendo, Bible inasema imekufa. Chukua hatua ya imani, na hatua ya imani inaitwa matendo. Anza sasa, mwambie landlord, asante kwa kunihosa katika confusion yako, lakini sasa nimechoka, ninakupa notice ya miezi 2. I am moving to a bigger, better place. Na uanze kuamini Mungu. Wewe sema tu amen, lakini mimi naamini ya kwamba itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Kaa chini. Salimia jirani yako, mwambie tajiri mwenzangu. Salimia mwingine kama huyo hana attitude ya utajiri, mwambie tajiri mwenzangu, mimi nahama. Mwambie tajiri mwenzangu, mimi nimechoka. Mwambie tajiri mwenzangu, mimi napeana notice. Hey! Nasema hey! Sema hey! Mwambie tajiri mwenzangu. Hata unaogopa kuita mtu tajiri? Si umuite basi, nasema umwambie tajiri mwenzangu, mimi nimechoka. Hiyo sio yangu, nahamia kwangu kwa jina la Yesu. Yaani umekuwa fukara sana mpaka ukiitwa tajiri unaogopa. Hey, hakuna kitu mbaya kama ufukara. Na mnajua fukara anachukiwa na hata ndugu zake na majirani wake. Nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hawishi ningekuwa na semina wiki moja nifundishe haya maneno. Reverend Rubima, si utuwekee semina tu hata ya wiki. Shule zimefungwa tafadhali ndugu mzee. Administrator, shule zimefungwa, tuwekee semina. Kuna mambo mengine haiwezi enda pasipo semina. Ama mnaonaje kanisa? Hii ya Sunday service itaisha. Hata saa hii niambiwa ni time it's over. Si nimalize hii story ya kitanda. Sasa kama kitanda yako bado inalia, ya utatengenezea mgeni. Angalia hiyo nyumba vile imejengwa ukutani mahali ambako ni comfortable. Number 2, ndani yake amewekewa nini? Kitanda.
Unajua shida, mnasomanga Bible haraka haraka ukipita kwa sababu kuna mambo mengine hutaki. Somanga na kuelewa na ufunuo. Imewekwa nini? Kitanda tena na meza tena na kiti tena na kinara cha taa. Ndio mtu wa Mungu asikuliwe na umbu. Na wanasomanga usiku. Akisoma kuna taa, na hawezi somea kwa kitanda, anasomea kwa kiti, na hawezi wekelea kitabu kwa mapaja, anawekelea kitabu kwa meza. Anaweza kuwa na laptop, weka socket. Naongea na watu ambao wanahama Januari. Naongea na watu ambao wanahama Januari. Haleluya! Huko nyuma mnahama Januari. Bwana asifiwe. Hapa mbele mnahama Januari. Weka wifi, weka socket. Haleluya! Weka taa mzuri, sio kataa kakuharibu watumishi wa Mungu macho. Aliingia akiona, anatoka akiwa kipofu, kwa sababu kataa ni kale ka economy 5 watts. Hutaki kulipa stima sana. Hey! Mungu si atusaidie sana. Si Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie. Hata wifi iwekwe, si ndio? Just in case ako na wale wageni wake wa huko ng'ambo, anaweza ongea na wao usiku. Hello? Thank you Jesus. I'm in a 5 star in Pastor Nicholas's house. I have just eaten to my fullest. I've eaten sausages. Anaongea na watu wake na wewe unasikiliza, anasema haleluya. Hiyo ndio inaitwa baraka. Sio wifi ya jirani, ni wifi yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasemanga jirani, si unisaidie na password. Hiyo tunakataa. We are not borrowers, we are lenders. So kuna kinara cha taa. Bwana asifiwe. Wangekuwa kizazi chetu wangesema kuna socket, kuna stima, kuna wifi, si ndio? Haleluya. Tuendelee. Na itakuwa nini? Atujiapo atafanya nini? Ataingia humo. Wageni wanafaa kuwa baraka, sio laana kwetu na kwa watoto wetu. Bwana asifiwe. That's why nasema huyu mama alikuwa na ufunuo. This idea, imagine, inatoka kwa mama, hata sio mzee. Bwana asifiwe. Manake sasa ukiwa squeeze wote watoto na mtumishi wa Mungu pale, na hapo tu ndio huko na mzee ndio wako, all in one. Si unaona hiyo ni confusion nyingi sana, eh? Na kuna watu wanalanga usiku na wanaanza kuota ndoto. Hey, ya, ya. Sasa mtumishi wa Mungu anashinda nini hii inaendelea kwa hii nyumba? Kuna nyumba moja nishalala wapendwa, na sitaki kusema ni hapa Nairobi, ni huko Ushago. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika lini? Atujiapo ataingia nani humo. So it was a preserved house ya mtumishi wa Mungu. Amen. I'm talking about a kingdom financier. Let's move forward. Verse 11, ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile, akafanya nini? Akalala. Bwana asifiwe. Acheni na watoto tu wakae hapo, na sio pabaya. In fact hapa ndio pazuri kuliko pale nje. Kaeni hapo na mnyamaze, mpokee upako. Mtumishi wa Mungu akaingia na akafanya nini? Akaingia akalala. Aliambiwa tushakutengenezea kanyumba wapi? Hapo. Ingia na ulale. Mkisumbua mtaenda.
Haya sasa chapter yenu closed. Endeni huko. Wapeleke huko. Amen. Akamwambia Gehazi mtumishi wake. Akamwambia Gehazi, angalieni hapa, tokeni mawazo hapa ndio mtabarikiwa. Mko hapa? Are you here? Kamwambia nani? Gehazi mtumishi wake. Haya. I want every mind to be here. Toeni vichwa nyumbani, leteni hapa. Bwana asifiwe. Toeni roho nyumbani, leteni hapa. Si mlikuja kanisani? Kujeni hapa. Ambia jirani yako come here. Kamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Mwite yule Mshunami. Imagine mzee haitwi, ni mama anaitwa. Because hii idea yote ilitoka kwa mama. May you have that passion. Kwa sababu Mungu anaangalianga roho. Bwana asifiwe. Roho ya mama ilikuwa kabisa katika hii. Ya mzee sijui. Ya mzee sijui, lakini ya mama ilikuwa kabisa katika hii. May the Lord look at your heart na aone roho yako iko kabisa katika hii. Hakuwaita wote wawili, alisema mwite yule Mshunami. Mama akaitwa. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama wewe umetutunza sana namna hii. Mnasikia hiyo maneno? Mnasikia hiyo maneno? Bwana asifiwe. Hakuwa amelala siku moja na hakuwa amekula siku moja, ni mara kwa mara. Na sio chakula tu moja, githeri, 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 githeri. Tena ukikuja tena githeri. Tena ukikuja next week. There was a menu design. Bwana asifiwe. Ukisikia akisema umetutunza sana namna hii, jua sana inamaanisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Utendewe nini basi? Look, kutendewa kunakuja baada ya kutunza. Mnanisikia kanisa? Wapendwa, mnanisikia? Huko nyuma mnanisikia? Huko nyuma, Bwana asifiwe. Kimeta, Bwana asifiwe. Mnanisikia? Kutendewa kunakuja baada ya kutunza. Wengi hapa wanataka kutendewa, lakini akaunti yao ya kutunza inasoma negative, inasoma zero. Kama akaunti yako ya kutenda ni zero, ya kutunza ni zero, basi sidhani hata kutendewa utatendewa. Amen. I don't know whether I am talking to somebody. Am I talking to someone? Nitamaliza tu, nitaenda, lakini hii lazima izame. Bwana asifiwe. Akaunti yako ya kutunza kama inasoma negative, don't expect much kutendewa. How much have you been giving to the kingdom? How much umekuwa ukijituma na kutoa katika ufalme wa Mungu kuendeleza Injili? Ndio uombe kutendewa, ndio uombe kutendewa, ndio uombe kutendewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu alipoona vile ametendewa, ametunzwa, ametunzwa sana, ametunzwa sana, alisema siwezi acha deni katika hii nyumba, siwezi acha deni katika hii nyumba, siwezi acha deni katika hii nyumba. Nakumbuka siku moja tukiwa na mtumishi wa Mungu Petros, tulienda kwa nyumba fulani, wapendwa, ilikuwa nyumba mama na mzee Waluya, na Waluya wanajua kuandaa kuku. Bwana, inatengenezwa, unashangaa ni kuku ama ni kuku namna gani? Ni kuku plus.
Maanake ilipakwa hata rangi ya yellow yellow. Yaani unajua inapikwa. Wakamba. Bwana asifiwe. Hey! Nimekula kuku nyingi, lakini hiyo ilikuwa kuku plus. Sio ile imechanganywa na maji mingi ikakuwa rojorojo, hapana. Imepimwa maji. Imepimwa maji. Imekaushwa mzuri. Inakaa kuku 5 star. Petros akaonja hivyo akasema, hii Nzambe malamu. Nzambe malamu. Nzambe malamu. Najua hiyo ilikuwa inamaanisha kwa lugha nyingine, sijawahi onja kama hii. Hey! Tulipokuwa tunatoka, akapewa nafasi ya ombe, aliinua sauti yake akasema, na hii risiti ninainua mbele zako Mungu. Hata kama sioni risiti imetumiwa pesa ngapi, Baba unajua. Naamurisha we multiply mara 100 kwa jina la Yesu. Hayo maneno hayawezi tamkwa na mtu ambaye amekula rojorojo. Mnanielewa? Simameni tu kwa miguu yenu kwanza tuombe. Hiyo ingine si tutaendelea next week.